Ndiyo msemaji aliyemaliza mwezi mzima wa 11 bila kushangilia ushindi. Mara ya mwisho Azam ameshinda mechi ni tarehe 23 kama sio 24 Oktoba. Yaani nchi haijaenda kwenye uchaguzi. Tumepiga kura, tumekipana, tumetulia, tumeanza vizuri. Azam hawajashinda mechi. Sana kocha sijui, lakini Azam hawajashinda mechi. Kwa hiyo nimefurahi Azam kufungwa jana. Na vile vile wakati nafuatilia nikiwa Bamako, nitafuatilia pia New Amaan Complex. Zetu Stellenbosch wako pale.
Wenzenu wale.
Nabadilika tu. Nikiweka Azam Sports 2 na kwa Stellenbosch. Azam Sports 1 na kwa Mali. Ni roho mbaya isiyokuwa na kificho. Sasa hivi tupo katika level hiyo kwamba sisi wakati makundi yamepangwa, walivyokuwa wanasema Yanga ni kama maiti inayosubiri kwenda kuzikwa. Maiti ndio hii sasa inashafuka, inaangalia wa kuondoka. Yaani tunatazama na hatuna jamaa, tunatazama. Kwa hiyo Wamali wenzangu, nani tuongezee dua hapa?
Tuko.
Tuongezee dua Wamali hapa. Ongeza dua.
Naam. Ndio.
Wamali, twende dua ya Mali hiyo.
Dua ya amani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie wamali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie wamali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amin. Amin.
Tuko na wamali wengi hapa wa kutoka Mali.
Amin. Amin.
Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa leo kwa ndugu zake watu wa Mali, ndugu zetu watu wa Mali.
Amin.
Mwenyezi Mungu tubariki.
Amin. Wamali wote. Hao unavyoona kuna kina Diakite hapa, wapo. Wapo kina Diakite hapa.
Kina Keita.
Kina Keita wako hapa. Kimsingi tumeshatangaza rasmi. Roho mbaya yetu ya mwaka huu hatuifichi. Ni dhahiri shahiri.
Yaani nyinyi watu wakitikisa kiberiti mnawasha moto.
Nyie si mliwaoji hapa wakati move moja ilitokea hapo Rukushani, kama mnakumbuka golini pale. Tu alianguka vibaya, ukiangalia ile clip. Kwa hiyo enka ile ikaanza kuvimba. Kwa hiyo tunaporudi vyumbani, daktari baada ya kumcheki wakajiridhisha kwamba huyu bwana hawezi kuendelea. Sasa Msheri akatoka na goalkeeper, kocha wa goalkeeper kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kuendelea. Lakini Diarra akatulia pale ndani, machozi akiwa wanamtoka kwenye kile kiti chake, akamwambia daktari, leteni hapa, wekeni dawa hizi punguza nguvu na uvimbe. Kuona kama dakika 10 hivi, akavaa socks, akapiga bandage za kutosha zile plaster, akavaa kiatu, akawaambia naenda kufa kwa ajili ya klabu hii Yanga Afrika. Ikihitajika damu itoke leo, damu yangu itatoka. Kwa hiyo alivyorudi Djigui Diarra akarudi mtu mwingine. Alikuwa hawezi kupiga mpira Afrika. Niliona Afrika ikitokea anamuita Baka. Lakini walivyokuwa wakija Waarabu wanamkuta Djigui Diarra amezidi kuongezeka. Ile hasira ile kama ilimuongeza mwili hivi. Kwa hiyo akaa pale anaenea goli zima. Piga ni kupige. Yule kocha yule wa JS Kabylie tumeondoka Joseph tumeondoka pale, nafikiri ilikuwa ni drip ya tatu wamemwekea. Pressure ilikuwa juu mno. Baada ya kukosa goli dakika 96 akawa kuuliza makipa wangapi? Kaambia ni mmoja, Djigui Diarra huyo, screen protector.
Hali kwenye nataka pengine unaweza ukatoa elimu hapa. Umezungumzia uzuri wa kundi lenu. Nikirecall hata msemaji wa Simba alisema Waarabu sio watu wagumu, ni vile tumekuwa tunafanyaje? Tunakalili kwamba Waarabu ndio wagumu, lakini
Hata wa Angola sio wagumu, ndio maana sisi tulimshona Wiliete. Hata wa Angola sio wagumu. Na la mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, kuifanya hii ikae kwenye rekodi vizuri. Huyu nimeshuka naye huyu. Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade Malien Mali. Ni wajibu wetu kama wanayanga kuwaombea dua njema Stade Malien katika mapito yao ya kimpira. Tuko nao bega kwa bega. Yaani msimu huu kwenye makundi, kwa kuwa wakisema wenyewe hakuna mambo ya uzalendo. Mimi sasa hivi ndugu zanguni ni duma mtupu kutoka Bamako Mali. Hivyo tu watu hapo, mimi ni Mali mtupu na saa moja nipo kwenye TV. Yaani sasa hivi sifichi.
Yaani
Saa moja nipo kwenye TV na Wamali wenzangu tukiwashangilia Real Bamako.
una unasaba na mali.
Diarra
Unadhani nini kitatokea?
Lasin.
Manake wale
Huyu unaona eti kaona turubai anaweza kunatokea nini?
mechi 22 hawajapoteza wale.
Kaka, ukiona turubai watu wameinamisha vichwa chini, ujue kuna eneo mtu kaenda na chepe na jembe kuchimba shimo. Sio la taka, kuna mtu anaenda huko. Nasikia raha eh?
Una enjoy.
Alafu matokeo mengine mazuri ni ya jana. Petro de Luanda kupata sare na Express de Tunis. Nyie hamjui mpira, mmefurahia. Ile sare ndo yenyewe maana yake Mwarabu atakuja hapa. Anasikia raha.
Ali hapo hapo kwenye uzalendo pia. Nimeona Azam pia amepotea dhidi ya Wydad
Sina uzalendo mimi. Nimefurahi pia jana. Jana ilikuwa Nimefurahi pia.
juzi.
Nani Amrabat yule amewashona Azam.
Amrabat Nurdini.
Niliwaambia na ameingia kwenye vitabu vya historia. Thabit Zakaria Zaka za
Wote ambao wamesapoti hii challenge. Tumekusanya 2,470,000, na kwa niaba ya mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu hii kwa kutoa zawadi kwako wewe, na mimi kama mwakilishi tu kwa niaba na ukabidhi hapa msemaji mpe nani? Mpe golikipa Djigui Diarra.
Jigi. Yeah.
Hizi ni 2,470,000. Tulianza challenge jana saa 11 jioni, na leo saa 6 kamili tumefunga challenge. Kwa hakuna mtu yoyote kunitumia fedha yoyote. Mimi nishafunga rasmi na fedha nimeshakabidhi kwa golikipa na msemaji. Kwa mtu ambaye atatuma usitume, kwa sababu namba hii itaweka block ili watu wengine wasipate changamoto. Lakini kipekee msemaji lazima niwashukuru watu ambao wametoa pamoja na changamoto zingine. Shukrani.
Sawa. Sasa shika Jigi. Basi imetosha. Imetosha. Huyu kipa kaumia, sema asante, tumemaliza. Basi.
Nimefurahi.
Kipa mpeleke.
Umesikia?
Baraka kwa.
Baraka amempokea Madam Zai.
Baraka.
Zai. Zai.
Jamani, chap chap kidogo.
Ali, kwanza kwa safari na hongera kwa matokeo mazuri kule ugenini, mmeweza kupata alama moja. Pengine tuambie ambavyo game ilikuwepo, maanake kwenye tuliona kwenye TV mkirushia mpaka machupa.
Yeah.
Ilikuwaje?
Yeah, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama, na katika yale malengo ambayo yalitupeleka Algeria hatujafanikiwa kupata pointi tatu, lakini tunasema alhamdulillah tumepata pointi moja, pointi ambayo kwenye Champions League hatua ya makundi ukipata away kwenye nchi kama Algeria una kila sababu ya kujipongeza. Mazingira ya mchezo yalikuwa magumu kutoka tunawasili siku ya mchezo mpaka tunaondoka.